Ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi haina uduanzi.
Imba na kucheza. Wanangu wa kanisani yesterday, what happened? What happened? Story tatu ya kwanza wiki hii. Time nyingine ya kukupa story kubwa za Bongo Flava, na leo kama kawa wiki hii waga inakuwa busy kinoma noma, tunaita toa kitu weka kitu, unatoa utoe. I know. Utakubaliana na mimi kuwa kwa upande wa wanaume Ali Kiba ndiye msanii ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa kinoma noma kwa sasa hivi kuachia ngoma mpya. Leo tunao taarifa kuhusu hilo, lakini pia kwa upande wa wasanii wa kike utakubaliana na mimi kabisa, wala hata uhitaji kupinga sasa ili iweje, kwamba Ruby anasubiriwa sana kuachia dude jipya. But wakati tunasubiria ngoma zikaja story kwamba ana kibende ujauzito. Hakuna popote ambapo Ruby katamka kuthibitisha hilo zaidi ya picha zinazosambaa ambao mimi mwenyewe niliziona nikashtuka kidogo. Leo nimebahatika asubuhi nimeona convo kati ya the producer Planet Bongo, namzungumzia Grayson na Ruby, nikaona kitu hivi. LOL. Kwenye chati zao nimeona G akimuuliza Ruby, taarifa hizi ni za kweli? Ruby akawa kama ana sita hivi kusema, mwisho akaulizwa aseme tu jibu moja ni yes or no bila kueleza, na guess what? Ruby amesema yes. Mabibi na mabwana, makofi kwa Ruby. She's actual prego. My God. Prego. You feel me? Namaanisha ana mimba jamani, eh? So Ruby ni mama kijacho. I'm sorry G. I know kwamba yani utanilalamikia, utanuna, utavimba. By the way, ukuniambia sasa mimi nisisome message zako. Na unaachaje simu mwanaume mzima una password? Unaharibu ile hali ya uwana ume.
Na hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Wakati tukisubiria ngoma ya Ruby na ugeni mpya duniani, upande wa Ali Kiba yuko pande za Mombasa, Kenya, kwenye project anayoifanya ya governor wa jimbo hilo anaitwa Joe, maarufu sana umshikaji. Tayari kuna ngoma Ali Kiba ameitoa kwa ajili ya gavana huyo kwenye kampeni zake za uchaguzi unaotarajia kufanyika baadaye mwaka huu. Abdukiba, mdogo wa Ali Kiba, amethibitisha kuwa Ali Kiba akirudi tu anaachia dude jipya na hatimaye kukata ile kauli ya mashabiki ya kumsubiri muda mrefu. Oh, Ali Kiba utatoa lini? Watu wanafanya ngoma zina fame. He's coming back.
Ali yupo, ila nadhani jana nilimpeleka airport, kuna issue ameenda kufanya kwa gavana wa Mombasa. Nadhani hawezi kumaliza wiki atakuwepo hapa, na nadhani yeye ndio yupo kwenye process kwanza kuweza ku release. So nadhani akirudi kila kitu kitakuwa sawa pia.
Kwa hiyo saizi mzee Ali anakula michongo na magavana Mombasa.
Gavana ni mtu wetu wa karibu, naweza nikasema ni mtu ambaye tunafanya naye issue nyingi, na yeye pia anatuagiza sisi vitu vingi. That's why tupo close.
Connection nzuri sana. Ni gavana yupi? Unaweza ukashare na sisi jina lake.
Joe gavana wa Mombasa.
So akirudi jamaa lazima a drop kitu chochote kile cha ajabu.
Yaani tegemea hivyo kwa sababu mimi nitapokuwa nazungumzia sana naingia sana upande wa Ali, ila nazungumza kidogo ambacho nakijua. Ambacho nakijua nadhani akirudi atakuwa yuko kwenye process za kuweza kufanya Tanzania na Dar es Salaam yake kidogo kuwe kunavutana.
Dar es Salaam yake. Kwa Dar es Salaam ni ya mzee Ali Kiba.
Sio Dar es Salaam peke yake, of course hata Tanzania.
Really?
For real.
Like seriously?
Yep.
You kidding me?
I told you.
I told ya. Basi freshi Ali Kiba, fanya kama unalipa deni kwa mashabiki. It's been long. Nyingine ni kuwa wiki kama mbili zilizopita, Ebitoke kwenye interview yake na Grayson kwenye backstage ya Bongo Flava Top 20 alisema elimu yake ni ya darasa la 7 tu. Do you remember that? Lakini sasa huenda Ebitoke alidanganya kwa sababu amekutana na Big Chao na Kiingereza anachokiongea sio ya nchi hii. Hii sio nafaka, ni Kiingereza.
I forgot that day you spoke English.
Yani ni hatari. Oh, okay. So do you want me to talk English right now?
You can try again to speak English.
Yeah, I can try because I can talk. Sometimes you can't feel to talk Kiswahili and you can talk some Kiingereza, unajua.
Haya, sawa.
Yeah.
Hivi nani alikaa nyuma akasema, "E bwana, tutengeze kiki saizi like una date na Ben Pol." Huyo jamaa ana akili. Umegundua huyo jamaa kwamba ana akili, bodyguard wake umegundua huyo jamaa ana akili?
Don't ask him. That is not his business. Ye kazi yake ni kunilinda mimi and this is not kick. Narudia tena. This is not kick. I love Ben Pol so much. He is my only man in this world. Unajua.
I have wrestled for him. And I'll make everything for him. Unajua. So please don't say kick, utanikasirisha right now. I don't play a game, you know.
Basi.
I'm dangerous girl. You know? I can beat you right now because you ask me the question that I don't like.
Really, you can beat me?
Yes, I can beat you because I'm dangerous, you know.
Of course, I saw you on Instagram, you were kicking the boxing bag.
Yeah, you know, like this. Tan, tan, tan. I'm dangerous.
Abby Toke hataki kabisa mtu kutania kuhusu Ben Pol. Siku hizi anajiita Abby Paul.
Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.